Jambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Tunaendelea na kitabu cha Shetani wa Kibuki. Nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Mwanamme hana fadhila huyu. Hivi we Faudhi ni wakupatwa wewe? Au unataka kuchanganyikiwa? Naomba toa pesa tuondoke tukafanye matumizi. Pesa haifugwi, pesa hutumiwa ikaongezeka. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Milioni 100 ikachomolewa kwenye akiba ya Faudhi, ikaingia mikononi mwa Farida. Akili yake iliwaza maangamizi. Si noti zipo, acha zitumiwe. Tumia pesa ikuzoee. Kuna misemo husemwa, ila sina uhakika kama ni kweli. Mikono ya mwanamke imebarikiwa, ila wa huyu ulikuwa ni tofauti. Ni mithili ya tanuri inavyoangamiza kuni. Si kwamba Faudhi hakuwa na maumivu, la hasha. Aliugulia chini kwa chini. Subra huvuta kheri. Hii ya kwake na hisi ikivuta shari. Benki hakuacha watu midomo wazi tu, bali pia kupata la kusema. Huyu Faudhi kaolewa lini na ngegemea? Kaolewa? Ndiyo kaolewa. Hana amri, hana neno. Pesa zake ni bure, haban manthura, yaani vumbi tupu. Aha, usharidhika? Aliuliza Faudhi. Bado unataka kuniongeza? Kejeli ndilo jibu la Farida. Kwa nini alifanye kejeli? Amelipata bwege, analibwegesha, analitikisha, linatikishika, linapukuchua majani. Hayo ndiyo faraja ya Farida. Hapa nikaikumbuka nyimbo ya Babu Jinga. Faudhi ni mwenzangu na mfadhili wangu, ndiye aliyejitolea hali na mali, akalifanya leo jina langu litamkwe kila pembe, kila nyumba na kila chochoro. Ujue yeye ndo mtu wa awali kuliandika kwenye kuta za nyumba yake. Wenyeji na wageni wakalisoma, wakilinakili kwenye vitabu vyao vya kumbukumbu, wakaliorodhesha kwenye vitabu vyao, watoto wao wakalisoma. Hivi ni mpuuzeje mimi huyu? Nikiweza fanya hilo, mimi nitakuwa mpuuzi wa kiwango cha juu, wala sitakuwa mzima, lazima niwe mwehu. Kwenye ugunduzi wangu, jambo nililoliona ni kuzidiwa kwake na uzito wa huba la Farida. Lilimfunika, halikumpa pumzi hata kidogo. Kuna kila dalili kuuliwa na penzi. Penzi haliwezi, lazima asaidiwe. Ubavu wake ni mwepesi sana, litamvunja mbavu. Nami nilihofu pia kuingia kundini mwa shetani, kuvunja ndoa. Mimi siwezi, hiyo ndiyo kazi ya shetani. Mdomo wangu ukaamua kukaa kimya, kwani moyo na nafsi ilinituma kufanya jambo, ila jambo halifanyiki pasi na kuwepo akili. Akili ndiyo nyenzo, akili ndiyo injini ya mwanadamu. Utafanyaje? Utawezaje na utakuwaje mtu bila maarifa? Maarifa ndiyo akili. Bado niliendelea kupata mshangao kwa mfadhili wangu.
Nikajiuliza, mbona anajua kutafuta pesa? Iweje ashindwe kulikabili hili? Ndipo nilipounga mkono wahenga waliosema, usijaze masusu kwa mambo yasiyokuhusu. Fikira zangu pia zikanifikirisha kwamba kitanda kina mengi. Hapa sina chembe ya shaka, sababu ya haya yote ni kitanda chake. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Faudhi naondoka. Farida alikuwa nje ya nyumba yao. Gari ilikuwa inanguruma ikisubiri muda wa kuondoka. Gari la kijivujivu lilikuwa likitokota na bomba lake la moshi likitoka maji baada ya moshi. Maskini binti wa Kihadharami, shetani alikuwa ameshamkalia nyuma na mbele. Alimbana, hakumpa nafasi ya kuyawaza yale makusudio yaliyomleta duniani. Alimsahaulisha akayasahau. Faudhi alipandisha ghorofa ya juu, jicho lake likaangalia chini kwa uangalifu. Alitaka kujua ndani ya gari mna nani? Dereva ni nani? Licha ya kujuana vizuri na matajiri wenzake kwa sura na mali zao, ila gari hili lilikuwa geni kwake, wala hajawahi kupata habari yake. Jicho lilipopata nuru ya ziada, liliona mambo ya ziada, mambo yaliyokirihisha moyo wake, tena chini ya mlango wake wa nyumba. Mtu na pesa zake, mtu na hali yake. Ni lipi alivunalo kutokana na wingi wa pesa na hali yake? Jeuri na madhila ya utesayo moyo wake, yumkini ni ipi taswira ya watu wamheshimuo na kumtukuza kwa hali yake? Akiliwaza hili hujiona anamalizika, anayeyuka kama barafu ikiwekwa juani. Jua la kiangazi lenye kuambatana na upepo wa kaskazi. Heshima iko wapi? Haipo wala haitakuwepo. Na ataipata wapi hali ya kuwa imeshavunjwa? Sasa ipo vipande pande, huku macho yake yakishuhudia. Farida akanyanyua kwapa zake akazipitisha kwenye kwapa za mtu yule. Faudhi akainamisha shingo yake kutaka kuona. Kizuizi ni kile kioo cha tinte kilichoifanya gari iwe usiku ndani yake. Sehemu ndogo ya kioo cha mbele ya gari kiliwaonyesha sehemu ya kiwiliwili tu. Hapo ndipo alipoona mapigo yake ya moyo yanatembea kwa kasi ya umweso. Kisha akaendelea kuvurugika. Urubwi urubwi, mawazo tope tope. Atafanya nini? Hujuma aliyohujumiwa iliifanya furaha yake kupururuka na kuanguka chini. Chini kwenye dimbwi lilijaa kinyesi, hata naye hakusalimika, alinajisika. Tohara ikajiweka mbali naye. Alisimama dede pale varanda, tena ya ghorofa ya juu, akitazama ardhi iliyostawi miamba ya bahari. Wazo lilifurahia kujiacha na kuhitimisha maisha yake ya dunia, maisha yaliyodunishwa na ukwasi wake. Nafsi yake ikajibebesha lawama, lawama zisizo mbele wala nyuma. Nini? Kipi? Kwa nini? Ni hoja iliyojengeka, ila haikuwa na jibu. Hoja hujibiwa kwa hoja, naye akapishana na hoja. Hojaji za nafsi zikakosa hoja kutoka kwenye ubongo. Akili ilishindwa kabisa. Kirusi cha mapenzi kilikuwa kimeiharibu kabisa kumbukumbu ya ubongo.
Faudhi alijiinamia akawa hajui la kufanya, ila tayari alishaanza kuitii nafsi yake. Kifo ilikuwa ndiyo suluhisho. Lazima afe, apumzike kwenye barzakh, kwenye malipo ya mlipaji wa kweli asiyedhulumu hata nukta ya halali. Ila akili bado ililala. Baada ya muda, ubongo uliamshwa na sauti ya Qatar Air ikipita kwenye anga la Malindi. Hapa napo akili ikaamka. Akili ikampa amri Faudhi, mwache aende, kwani yu pekee? Ewe Faudhi, mtoto wa Bwana Awadhi, ameichuma mali baba yako akakuachia wewe mwana wa pekee. Sasa wewe unamwachia nani? Yule shetani wa kihadharami? Hapana, pigana utashinda. Wazo hilo likatoa nafasi kwa kuisindikiza ndege iliyokuwa ikitokomea upande wa kaskazini mwa dunia. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Maskini, kila akipiga hatua kujikwamua, njia yake ilijaa miba, magai na misumari. Upepo pia ulimrejesha nyuma, upepo uliopata amana ya moyo wake kipindi cha kiangazi. Ulimpepea na kumburudisha. Hakika ulimwondoa kwenye janga la joto kali kipindi hicho. Kumbe ulimghilibu kwenye msimu mmoja tu wa shida. Utazame sasa upepo ulivyojidhatiti, unanguruma kwa kasi na sifa. Umeichafua bahari, mawimbi yake mazito yenye sauti kali yameirarua ngoma ya sikio na kiwamba chake. Masikio sasa yanakomangu, kawa kiziwi mtu aliyekuwa na uwezo wa kusikia kila neno kutoka hata kwenye kinywa cha mtoto mchanga. Leo ndiyo nikajua aliulima upepo na kumzalia tufani. Upepo huu ulimvumia na kumtia kizunguzungu, ukamwangusha chini. Akagaragara kwenye vumbi na tope mpaka sura yake ikageuka, akawa hatamaniki. Zikamruka fahamu, ukamuondoa utimamu, akili zikageuka kishada, zikaruka juu, zikenda arijojo. Binafsi na kwa dhati ya mioyo yao niliwasikia wakinong'ona, ati amejitakia. Lawama zikamwelemea kiasi hata wasio midomo akapata la kusema na kusimanga. Naye huyu ni mtu hupitikiwa. Kwa nini umlaumu kwa hili alitendalo leo? Halaumiki, kwani alitaka. Musimcheke, kwani mcheka kilema huweza kikampata. Hakulitamani tena jumba lake la fahari, akaliacha gugu na kila balaa ya wadudu wahamia hapo. Akakiacha kitanda chake cha thamani ya mamilioni, akalala sokoni, soko la samaki, shombo na uozo wote wa samaki, dagaa na chango zao zikimrukia kwa zamu au mutawalia. Yaliyomfika hayaendani naye, hayafanani kwa chochote, si kwa nasabu wala haiba na thamania. Ni mtu na kitu chake, mtu na uzuri wake. Amesalitiwa na kila kitu, si ukoo, ndugu, rafiki na hata wapita njia akina Farida. Farida gani huyu? Farida anayekula maraha nchi za ughaibuni. Mwili na roho, mapenzi na raha zake zote zilitapakaa bara Arabu nzima. Hakuacha kuponda raha kote huko, hata akafika mji wa Hadharamuti, baladi ya asili yake, damu yake. Udongo wa mji huo ndio uliomwongeza pumbazo la nafsi yake. Nafsi yake ilijiona si miongoni mwa wanadamu wa kawaida. Yeye hawezi kuwa Mwafrika wala Mwasia wa Uchinani wala Uhindini. Yeye ni Mwarabu mwenye udongo wenye asili ya Waarabu kamili.
Udongo wenye nasabu za mitume, masahaba, tabiina na tabii tabiina. Kama si ile miaka ya balaa na fadhaa, basi hata yeye angelizaliwa hapa. Yeye ni raia wa Kenya, ila hana nasabu na Uafrika. Uafrika yeye kwake si lolote kitu, si chochote, si lolote. Nani atathamini Mwafrika? Watu waliotawaliwa kisha wakadanganywa kwa uhuru, watu wa kudharauliwa kwa ngozi zao, unyonge wao wa hali na vipato vyao, umaskini wa kutiwa kwa kani na nguvu, ujinga wa kuingizwa kwa kusudio la kuwa wajinga daima. Kisha wao wakaletewa balaa zaidi, balaa wasiloliweza, kisha wakabebeshwa nalo, balaa lililowaua milioni kwa mamilioni kati yao. Leo wanapewa wao. Kwa hali ilivyo sasa, wanaonekana kabisa washaingia mtegoni, ila maskini hawajui kabisa na wala hawajulishwi. Afrika bara la watu weusi, kisha wakaingizwa kizani, nani atawaona? Endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Mateso yake, kifo cha Makame Mbwembwe, maneno yake mazito yaliyopenya kwenye masikio ya wambea, maneno yaliyorahisisha maandishi yake yaliandikwa kwenye daftari la polisi, na hakika yapo kwenye kumbukumbu yao. Haya yalikuwa pingu ya nafsi yake, yakaupa kibano moyo wake. Hakuzoea sulubu kama hii, ndiyo maana ilipomkuta ikamsulubu kweli kweli. Hili pia ilikuwa ni sehemu kwa mkandamizo wa uchizi. Uchizi ulimsahaulisha maji, labda kwa kunywa tu. Maji ndiyo uhai. Kimefanywa kila kitu kwao kuwa hai. Mtu na staha yake akawa ni mwenda haja kama mbwa koko, mguu juu. Itaachaje nguo yake kunuka mchanganyiko wa kinyesi na mkojo? Haiachi. Itaachaje kunajisika? Iachaje kwa njia ipi? Hili ndilo labda lililoifanya dola kuachana naye. Labda kwa fadhaa hii ilimwonea huruma. Huruma? Ndiyo huruma. Nilipojiuliza sikupata jawabu kamili. Nadhani kwamba msingi wa huruma ni dini. Najua kwamba msingi wa huruma ni dini. Kwenye dini ndipo kwenye imani. Ndani ya imani ndipo inapoishi huruma. Ni ajabu kwa mtuhumiwa kupita kituo cha polisi bila ya kuswekwa ndani, ila kwa yeye alichezea mipira ya machakacha hapo. Alikuwa mtu wa kuomba passing show, kisha akajiinamia chini ya magari ambayo madereva wake wana hatia yaliyotelekezwa kituoni hapo. Alikuwa mtu wa kuomba passing show, kisha akajiinamia chini ya magari ambayo madereva wake wana hatia yaliyotelekezwa kituoni hapo. Endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Chozi halikujizuia licha ya kutanzwa kufanywa hivyo mbele ya kadamnasi. Uso ukabadilika, hali ya kuwa ulikuwa na furaha sekunde chache zilizopita. Ni uso wa Fadia. Alichokiona kiliuliza ghaibu yake. Hivi huyu ni yeye? Ndiye yeye? Kumetokeani? Ama mwanadamu hamna kitu. Akamsogelea kwa karibu, akaukamata mkono wake kisha akamwita, Faudhi, Faudhi, Faudhi. Faudhi akanyanyua kichwa akamtazama usoni Fadia. Akatikisa kichwa kisha akamuuliza, wewe nani? Unataka nini kwangu? Sauti duni, mawimbi yake dhaifu, Hayakufika vizuri masikioni mwa Fadia. Twende huko, twende, wewe hustahili kuwa hapa. Hapa hastahili kweli. Hata mie nalijua hili. Pia jicho langu liliwashuhudia watu lukuki waliomkimbilia leo wanamkimbia. Wako wapi wahisani wake? Hata Afande Kasim alikuwa hajui alipo. Wadaiwa sugu nao waliiona hii ndiyo fursa, wakaingia mitini. Labda wanadhani wameshaokoka na deni. Hizi ni fikra potofu. Deni halifi hata mdai akifa. Deni lazima lilipwe. Hawa ndiyo walimwengu na malimwengu yao. Wote hao walimkimbia isipokuwa mimi na Fadia. Sote wawili tulikuwa ni wahitaji kwake, na yeye alituhitaji sisi pia. Tulihitajiana. Zilizoniweka karibu naye ni hisani zake. Nami nilitaka nimrejeshee fadhila. Fadhila na ihsani si vitu visivyosahaulika kwa mtu mwenye kumbukumbu. Fadhila yake kwangu ni daraja langu nililotumai kupitisha chombo changu kilichosheheni mizigo mizito. Sikuona haja ya kumkimbia. Penzi la utotoni bado lilimuhilikisha sana Fadia. Huyu ni wake, mwenzake, mshikaji wa moyo wake. Labda anaumia kama niumiavyo mimi kwa hali inayomkabili Faudhi. Mwenye tumaini si mfu. Hajafa moyo wala hisia. Hisia zipo, hisia za ubinadamu na tamaa. Ipo siku mja atakwepa kuchinjwa na mikekewa, apite kwenye baraste iliyotapakaa lami. Atakuwa hana sababu tena la kujikwaa. Hapo atanyanyua mikono na kuomba. Na kushukuru wewe Muumba kwa kunitoa jangani. Tukamchukua Faudhi, tukampeleka kwake funguni. Mlango wa nje kabisa ulikuwa umesindikwa bila ya hata kuwekwa kufuli. Tulipoingia kwa ndani kulikuwa salama. Uvamizi mkubwa ulikuwa umefanywa na panya na buibui waliotandawaa mwanzo wa ukuta hadi mwisho. Hakuna kilichoguswa. Hapa nakumbuka kisa cha kifo cha Nabii Suleiman. Tofauti ya hapa ni kifo na ugonjwa. Panya na buibui zidi ya mchwa. Licha ya milango yote kuwa wazi, wezi kutamalaki mitaani, lakini nyumba hii waliipita na kupituka. Vichaka na maficho ya wadudu hatima yao ni leo. Vilisafishwa na kuondoshwa vyote. Hii ikawa ishara ya Mfalme Faudhi kurudi kwenye ikulu yake. Naye tukamwongoza kuoga, akaingia bafuni, akajimwagia maji na kubadili nguo. Akaingia bafuni, akajimwagia maji na kubadili nguo. Ukichaa ukamruka. Nadhari ikarudi taratibu kichwani mwake. Ikawa ni zamu ya za madaktari kutumia elimu zao. Siku zilipopita, hali yake ikatengamaa kiasi. Kiasi sauti yake ikapaa kidogo. Nawashukuru kwa kweli. Sauti dhaifu ya Faudhi ikashamiri masikioni mwetu. Tabasamu haifutiki usoni mwa mtu. Mtu mwenye imani na kutosheka. Faudhi alitosheka na sisi. Ila nilimsikia akisema, kaondoka na milioni 100 zitamtosha nini? Naende na asirudi tena. Mwanzo nilifikiri ni akili yake tu. Bado alikuwa na maruweruwe na upole wake. Ila kila siku tulivyokuwa pamoja nikagundua kuna vitu moyoni mwake. Kuna vingi vilivyoizidi hiyo milioni 100. Navyo aliondoka navyo. Kwa fikra zangu hili ndilo lililochagiza hasira na kibuhuti kwa Faudhi. Nami nikaliweka kichwani hadi nikaelewa. Mafunzo yangu ya utafiti yalinisaidia sana kugundua kitu mara moja. Mie si afisa mpelelezi wala usalama wa taifa kama wengi wanavyonishuku. Ila ni mtafiti mwandamizi, ni mpenzi wa elimu ya sociology na psychology.
Ndiyo maana nikaonekana hivyo wanionavyo wao. Niliyagundua yote yaliyomkabili Faudhi. Faudhi ni mpole na mtu mvivu wa kuongea, ila mara nyingi kwa aliyokuwa akifunguka kwayo yalimtaradadisha moyoni. Kinywani mwake hunisimulia visa na mikasa yake. Mmoja ni huu umhusuo Farida. Swahiba, jambo likikupata patana nalo. Ushauri wangu uliingia kwenye kichwa chake, ukathibitishwa kwa ishara ya kunyanyua kichwa mbele na nyuma. Nilimwona akitabasamu, kisha naye akajibu, "Je, nikikuumiza?" Nikamjibu, achana nalo. Hiyo ndiyo falsafa ya maisha. Haipingiki, haibadiliki, utawezaje kuikanuka? Kuipinga ni sawa na kulazimisha jua kutoka magharibi badala ya mashariki, mvua kutoka ardhini kwenda mbinguni. Hayo ni maisha ya sayari mpya ya kuchizika, sayari ya machakaramu na wakinzani wa mambo. Twende. Nishakwambia twende. Faudhi, twende wapi? Ben, wachi kuuliza uliza tu. Ndiyo maana watu wakakushuku sana. Kuuliza ndiyo kazi zetu watafiti. Waache washuku hao. Bila ya kuuliza utakuwa unatafiti nini? Haya yaishe. Twende uwanja wa ndege. Sikutaka tena kuzozana, maana niliwahi kusikia mwandazimu haponi. Hasa nikiangalia hali inayomkabili Faudhi. Nilipiga moto gari moja kwa moja hadi uwanja wa kimataifa wa Abedi Amani Karume. Tukaingia kwenye maegesho ya gari, tukashuka tukaelekea kwenye mkahawa wa Mozet. Faudhi aliagiza kahawa na mimi nikaagiza cappuccino. Naipenda sana, ndiyo kilichokuwa kiburudisho changu nilipokuwa Vienna kwenye kingo za mto Danube. Hapo stori zikaendelea. Wakafurahi na kucheka, kugongeana mikono. Hali ya Faudhi ilirudi kidogo. Baada ya muda wa furaha, ghafla nikamwona Faudhi akikunja uso wake, macho kodo, kama kumetokea ajali imemtokezea. Kwani unadhani si ajali? Ajali zipo nyingi kila namna, hii nayo ilikuwa mojawapo. Nilimuuliza, mbona hivyo mkuu, kuna nini tena? Tazama kule. Ama kweli simba mwenda kimya ndiyo mla nyama. Faudhi aliniongelesha na kunionyesha kule tukio lilipokuwepo. Hata mimi sikulitarajia. Nilibakia kuangalia tu. Nikajiuliza, hata huyu anawezaje kufanya haya? Amethubutu kweli? Kuna watu ni vinyesi, hawafai hata kutazamwa. Faudhi alipojaribu kunyanyuka kitini kwenda kwenye tukio, mikono yangu ilitumia kani isiyo ya kawaida ikamzuia, kisha nikamwambia, utaharibu mambo. Fanya mambo taratibu. Faudhi aliniangalia usoni akifura kwa hasira. Mimi sikumwogopa kabisa, nilizidi kumtafadhalisha. Tafadhali tulia. Cool down. Hili tutalijua mwisho wake. Kama si heshima yake juu yangu, basi leo mambo yangelivurugika uwanja wa ndege. Kaa mbali nami. Sauti ya Faudhi ilikuwa imehanikiza kwenye masikio yangu. Sikuvumilia, nami kwa ukali nikajibu, Faudhi, kimya. Nimeshakwambia haraka haraka haina baraka. Haraka sasa ni za nini? Nikamuona pale pale akivuta pumzi ndani, kisha akaziachia kupitia puani. Nikamshauri Faudhi tuwafuatilie kupitia taksi. Ni vigumu kutumia gari yetu. Si Farida anayejua, bali pia Afande Kasim, kwa sababu nilisharekodi kila tukio lao. Ilikuwa ni busara kulikamilisha.
Huu ni ushahidi. Kwenye tasnia yetu ya utafiti huita dhana, nayo huhitaji taswira kamili kuweza kufikia suluhisho. Si kitu cha kukipa asilimia zote kwamba ni sahihi. Hiyo ndiyo iliyomtia Faudhi maumivu yaliniambukiza na mimi. Maumivu haya yakatupa ujasiri mimi na yeye. Sote wawili nguvu zetu na mtazamo wetu ulikuwa mmoja. Hatukuwa na ukinzani kwenye nafsi zetu hata na akili zetu. Sote tulisema tupige hatua. Tukakaa umbali wa kiasi wa kuliona gari lao. Nao hawakutuona wala hawakuthubutu kuzijua nia zetu. Walipofika Mbweni kwenye majengo ya ZSSF, waliegesha gari yao. Walishuka na kukumbatiana. Wakanyweshana vitu vyenye karaha kuvitaja hadharani. Haya yaliongeza ugonjwa kwenye moyo wa Faudhi. Nikamwona anaemewa. Uchungu kamchungulia. Naomba niende nikamwonyeshe. Lazima ajue kwamba ile si haki yake. Lazima nende, nitakwenda kumtia mikononi. Uchungu ulipenya kutoka ndani ya moyo wake, ukajigawa kupitia mdomo, macho, uso na hata kichwa. Kila palipoguswa na uchungu kulipatikana athari yake. Macho yakaiva, kichwa kikauma, uso ukajikunja na mdomo ukaropoka maneno ya kihirishayo. Ni nani asiyeumizwa na chake? Hakuna, labda zezeta aliyekosa utambuzi. Ikamshinda kuilinda nguo yake, ikamvuka hadharani. Nilimzuia, mwisho akashinda. Nikajiuliza, yani ni kung'ang'ania? Kwani hii si haki yake? Kwa nini asijitetee? Mwache atende, asimamie haki yake, ni yake. Kwa nini anyang'anywe? Aliniponyoka mikononi mwangu, akaelekea walipo. Nao hawakuwa na muda kushughulika naye. Wakaukimbilia mlango ulikuwa wazi na kutokomea vyumbani mwao. Alipojaribu kutaka kuingia ndani, nilimkimbilia, nikamkamata, nikamkanya. Faudhi, na kuomba usiingie kwenye mamlaka ya mtu wala shetani. Utapoteza unavyostahiki. Kuwa mpole, beba busara, achana na hamasa ya shetani. Alipojaribu kunijibu, nilimwashiria ishara ya kunyamaza, akanielewa. Nikamwambia, ya nini kuilisha mifugo isiyokuhusu? Ni kipi faida yako? Hiyo ni biashara ya kichaa. Akanitazama kisha akatikisa kichwa. Nia ni kurudi funguni. Kasimu amenigeuka. Ameamua kupita njia niipitayo. Ameamua kukalia kiti changu cha enzi. Amediriki kuninyang'anya kitanda na usingizi wangu. Ahimidiwe Muumba, aliyempa yeye ndiye aliyenikosesha mimi. Akajipua uso, akashukuru. Aliliangalia jumba la ZSSF lilivyoselemea na moyo wake. Kiu ya nafsi yake, uchungu ulizidi kumchungulia kila sehemu ya mwili wake. Msikilizaji, usikose sehemu itakayofuata ya Shetani wa Kibuki. Ulikuwa nami msimulizi wako Fathia Abeid.